Amehusishwa mara nyingi na Simba tokea msimu wa 23-24. Sasa taarifa zinaelezwa ya kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao katika dirisha dogo hili wataenda kutambulishwa kama wachezaji wa Simba. Unaionaje hiyo kama moja kati ya wanachama ndani ya Simba?
Kwanza nataka kuambia ni kwamba Feitoto, kila timu kubwa inamhitaji Feitoto. Ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri sana. Sisi binafsi kama Simba tushaondosha toka mara ya kwanza. Na hii swala la Feitoto kuja Simba ni swala la muda. Yaani kwa sababu pale ana nafasi yake. Simba ana nafasi yake, ni mchezaji mzuri. Viongozi kama viongozi wa Simba, Tajiri Mo mara kwanza ishafanya kila kitu kuhusu Feisal Salum. Nafikiri kuna mambo fulani yaliingiliana katikati hapa ya viongozi wa Azam pamoja na Simba kutokutolewana, lakini ikawa hivyo. Lakini ninachokuambia ni kwamba Feitoto dirisha dogo yuko Simba.
Unadhani Feitoto ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Feitoto kwa mchezaji wa ndani, na ukimwangalia ni bonge la mchezaji. Kuna mtu ambaye anacheza Simba, kama Feitoto akija ujue anatakiwa ajiangalie kwa jicho la tatu. Je, anafaa au hafai? Lakini Feitoto akija Simba ni kwamba ana nafasi yake, anakuja pata nafasi moja kwa moja kikosi cha kwanza. Kwa sasa kuna ukiangalia vizuri Feisal namba yake inaendana na Ahoua. Sasa na Ahoua jinsi anavyocheza na Feitoto anavyocheza, mimi binafsi kwamba nichague nitamweka Feitoto. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitambua. Muda wote anaamua, anatafuta timu yake ushindi. Yaani mchezaji mzuri Feitoto. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uhakika kwamba akiingia, na mimi na uhakika akiingia uwanjani anakupa kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike uwanjani. Ana utoto, ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ni kijana ambaye ni Mtanzania ambaye anacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi kama Feitoto anakuja najua Ahoua safari anayo. Lazima akubali kwamba Ahoua kwamba yeye anatokea sabu.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba Feitoto akija itakuwa ni nafasi ya yeye kumweka benchi Charles Ahoua?
Ahoua atakaa benchi kwa Feitoto. Kwa mpira anacheza Feitoto, Ahoua anakaa benchi. Tena vizuri kabisa, wala sio kusema labda ya kutafuta. Yaani yeye mwenyewe tu mwenyewe binafsi atajiona kwamba aidha aongeze bidii. Aongeze bidii na atuonyeshe ule MVP ambao alikuwa nao alikotoka kwamba alikuwa MVP. Sasa ndio aonyeshe. Na huwa sio kwamba sio mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Nafikiri kuna vitu kidogo kidogo ambavyo vinamfanya kajisahau, sio tuseme sio kama anaona kwamba tayari kasha kiwango kile anachokionyesha ndio tayari. Simba anataka makubwa makubwa zaidi kutoka kwake. Sasa kama hawayapati, na Simba tuna malengo makubwa kwa kwenye michuano hii mikubwa ambayo iko sasa hivi. Umeona Mpanzu nafikiri kuanzia mechi zijazo ataanza kucheza, si ndio? Kwa hiyo sasa yeye Feitoto Ahoua asipokuwa makini atakuja kukaa benchi. Asipokuwa makini atakaa benchi kwa Feitoto, na Feitoto anakuja dirisha dogo. Hilo liko wazi. Labda atokee mambo mengine, mambo meusi, atokee mambo meusi. Lakini kwa Feitoto milango iko wazi kwa Simba.
Mwanzoni ilikuwa inaelezwa kwamba ili kumng'oa Feisal Salum katika klabu ya Azam inatakiwa klabu yoyote ikalipe bilioni 1.2, yani bilioni 1 na milioni 200, ili mradi uweze kuitoa saini ya Feitoto ndani ya Azam. Hiyo tutasema Mo Dewji kavunja kibubu kuitoa hiyo fedha.
Hizi ni kauli za kwenye mitandao. Klabu inaweza kasema kwamba mimi mchezaji wangu namuuza bilioni 5. Lakini sio kwamba anauza bilioni 5. Wachezaji wengi tunaona zinatajwa zile transfer fee zao zile, lakini ukiangalia hela iliyolipwa ni tofauti. Kwa hiyo hata kwa Azam wanasema vile, lakini mnapokwenda kukutana mkinogotiate, mnakutana kwamba hela ambayo inatolewa ni tofauti na ile ambayo ilikuwa inatakiwa na Azam. Umeona? Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kuhusu swala la hela itashindikana kumchukua mchezaji. Na mchezaji anavyosajiliwa sio kwamba inatafutwa hela yote nzima apelekewe. Inawezekana wakakubaliana kati ya Simba na Azam, bana sawa, mnataka bilioni 1.2, sisi tutawapeni milioni 300, baadaye tutamaliza 300, ingia kama mchezaji akiperform vizuri tutamalizia hela yenu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaongeleka vizuri kwenye masuala ya mpira.
Kila ukiangalia rada zako unadhani ya kwamba Fei ni chaguo sahihi, yani ni chaguo sahihi ambao anaweza akaenda kufanya Simba kufikia malengo yake. Yaani ukimtazama Feitoto uchezaji wake na Simba uhitaji wake, chaguo sahihi.
Ni chaguo sahihi sana kwa Feitoto kuja Simba. Kwa sababu kwa jinsi michuano hii ambayo tunaicheza sasa hivi ya shirikisho, umeona mechi zilivyokuwa ngumu. Tulikuwa tuliamini mechi ya juzi tunapata matokeo mazuri kule. Lakini umeona ghafla kipindi cha pili ambao wameingia wamebadilisha uchezaji, wamepata magoli ya magoli mawili haraka haraka, baadaye wakaanza Wakarudi nyuma wakaanza kucheza mpira kwa kujua kwamba kwa kulinda magoli yao mawili waliyopata. Sasa tunatafuta tupate mtu ambaye sasa atakuwa ni force. Feisal anaweza kuforce. Kwa sababu sisi Simba kipindi cha pili wale walishamzoea au washamzoea sio nani uchezaji wao, kwa hawa sisi tutawadhibiti tu wasije kutupa mazao mengine. Na mpishi mkubwa ambaye tunamtegemea Simba sisi ni Ahoua. Sasa forward apate ile mipira ambayo anatakiwa kuipata. Umeona bana? Kwa Feisal Salum naamini atatusaidia sana kwenye michuano kama hii, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye anajitambua, pili ana force, pili ana speed, tatu yuko vizuri. Yaani ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho mchezaji anakuwa nacho. Kwa hiyo kwa ukiniambia kwa Simba kwamba ni chaguo sahihi au sio sahihi, mimi nitakwambia ni chaguo sahihi.
Kwa Simba yako unavyotazama, ukiangalia katika dirisha hili la usajili, ukiachana na Feisal ambaye anazungumzwa, unadhani ni eneo gani lingine ambalo unatamani lifanyiwe uboresho katika dirisha dogo hili?
Kwa sababu naona Mpanzu tayari yupo, si ndio? Najua kuna sehemu ambayo naona kama Joshua Mutale majeraha yamekuwa yanamsumbua sana. Najua pale Mpanzu atatusaidia kwa pale. Na kocha mwenyewe anasema anahitaji forward, si ndio? Apate forward mwingine mmoja. Lakini kwa nyuma mimi nafikiri nyuma tuko vizuri. Katikati tuko vizuri. La upande wa nyuma wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba wachezaji waache sana kujiamini. Yaani unaona wachezaji wa Simba wa nyuma wanajiamini kupita kiasi. Matokeo yake sasa wanafanya makosa madogo ambayo ukikutana na timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri kama ya juzi, umefanya kosa moja moja, ile kosa tu wanalitumia wanakuadhibu. Kwa hiyo Simba upande wa mabeki kwanza waache utoto. Hasa mabeki wakati kati ya Che Malone na pamoja na Hamza. Kuna vitu wamefanya ambavyo wanajiamini kupita kiasi. Kwenye mpira upo hivyo. Unaweza kujiamini sawa, lakini katokea mistake tu kwa tafari mzuri anakuadhibu. Kwa nyuma sina wasiwasi. Wakiacha utoto, wakiacha masuala ya kuonekana kwa watu kwamba wacheze kwa ajili ya watu, timu iko vizuri. Tukipata forward mmoja ambaye mwingine ambaye ni mzuri zaidi na Mpanzu, game over. Feisal Salum katikati kuna nini tena?
Unaamini ya kwamba Leonel Ateba, Kibu Denis bado hawatoshi katika sehemu hiyo ya mbele ya ufungaji?
Kwa sababu bado kwa sababu angalia hata mechi ya juzi tumecheza hii mechi ya juzi alifunga goli ni beki. Angalia magoli mengi tunafunga, hamna mfungaji moja moja direct ambaye kwamba sema huyu ndio mfungaji wa timu ya Simba.
Sasa tu nani Simba?
Yaani kwamba kila mtu tunapata nafasi, tunapata magoli mengi Simba, lakini wanafunga wachezaji mmoja mmoja.
Kwa sababu Alberto
Umeona anafunga Wesu, anafunga Ahoua, anafunga Ateba, anafunga Sulani. Sio kwamba sasa tunasema tuna striker ambaye sasa sisi kwamba bana yule pale yule ndio mtu wa magoli. Nafikiri na mfumo au labda mpira bado hujakuwa sawa kama mwalimu anavyosema anatengeneza kikosi chake, labda bado hajapata mbinu mbadala kutokana na wachezaji ambao tuko nao, ni achezeshe mchezaji gani ambaye anajua kwamba sasa huyu kwa mfumo wangu ambao nimeshautengeneza mimi napata matokeo kwa mchezaji wangu ambaye kama ni Ateba au kama ni Mukwala, kama ni nani, basi itakuwa hivyo.
stake life kuliko goli.
Hatari.
Mambo magumu Simba.
Sio magumu kwa sababu timu Simba imesajili wachezaji wengi, umeona? Na kila mchezaji anapambania namba, umeona? Kwa hiyo kila mchezaji mwenyewe naye atakao jitume ili kocha kumshawishi kocha uingie kucheza. Na kama tutaona ufai kuichezea Simba kwa sababu tuliamua kuvunja Simba kuijenga Simba. Tulivunja Simba kuijenga Simba. Kwa hiyo kama kwenye ujenzi huu ambao wewe unaonekana kwamba wewe tofali lako alijikumwagia maji vizuri, inatakiwa tutoe toke lingine tutaweka lingine. Sawa bana, kwamba misumari bana kila ukigonga inapinda, tutaitoa teka mingine. Bati hili bana ambayo tumegongea kile mvua inanyesha, mvua ikinyesha maji yanaingia, tutalitoa ile bati.
Hivi
Kwa hiyo bado sisi Simba kama Simba bado tupo katika ujenzi wa timu bora ya Simba Sports Club.
ukiambiwa umwache mmoja kati ya Pimpin Kamara pamoja na Aishi Salum Manula ndani ya Simba, Alberto unamwacha nani?
Namwacha Manula kwa sababu Manula kashacheza Simba muda mrefu, eh? Mafanikio yote tunashukuru. Unaona, kwa mimi nitasema Manula tunashukuru. Hebu ngoja tumuone Kamara naye atatufikisha wapi? Kwa sababu Manula katupeleka sehemu kubwa. Kacheza mpira vizuri sana, mashindano makubwa kacheza vizuri sana, katufikisha robo finali nyingi. Umeona ni golikipa mzuri sana kwa Tanzania. Ni ambaye anajitambua, anajua nini anafanya kwa uwanjani. Lakini kwa nafasi yake sasa hivi ilivyo, kutokana na Filoba na majeraha aliyopata, Kamara kaja kakava vizuri. Sasa unamtoa hata Kamara namba 1 umweke Manula. Manula kama kubaki Simba anatakiwa afanye kazi ya ziada. Aidha kwa kulinda kiwango chake, kwa sababu ni golikipa timu ya taifa, atafute timu ya kucheza. Binafsi mimi ukiniambia katika magolikipa wawili, naondoka na Kamara.
Manula unamwacha.
Manula anamwacha.
Bwana Alberto Simba, Nilikuwa nikigusia nayo katika kipindi hichi cha usajili, dirisha dogo la usajili, kama ambavyo tunajua ya kwamba limefunguliwa na moja kati ya majina ambayo anazungumzwa Feitoto, lakini tumegusia pia sehemu nyingine za wachezaji wengine ndani ya Simba na maeneo pia ambayo yanahitajiwa kufanyiwa marekebisho ndani ya Simba Sports Club. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hichi ambacho tumekizungumza na Alberto, mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Tuame story.